Kwenye kikao na makumi ya madereva wa teksi wakati wa uzinduzi huo kwenye hoteli moja jijini Kisumu, afisa mkuu mtendaji wa Yego Mobility Karanvir Singh amesema kwamba lengo lao ni kutoa huduma bora zaidi kwa wateja kupitia madereva.
Yego believes in being a fair, sustainable and transparent company. So whatever we say, we normally keep our promise and we ensure that there is fairness and safety at an unprecedented level, both for the passenger as well as for the drivers.
Ameongeza kwamba wameweka mikakati kabambe ya kuwawezesha kifedha madereva wa teksi ikilinganisha na washindani wao katika soko la huduma za teksi kidijitali.
We are very, very careful when it comes to deciding on the rates, that we sit down along with the taxi drivers, and it's a participative process where they have an equal say in deciding with us what the rate should be. But we have to also keep in mind the ability for the passenger to pay. So I think there is a fine balance which is done by both the drivers team sitting across with us, discussing in detail all the costs that need to be covered, and that's how we arrive at the rates.
Naye Imran Omoth, mwenyekiti wa Kisumu Digital Cabs Association, amesema kwamba kati ya madereva 300 na 400 tayari wamejiunga na kampuni hiyo baada ya kuahidiwa matokeo bora kifedha.
Few days we have do our rides with Yego. Their rates are favorable compared to other rates. By saying so, it will help drivers to not to go offline, maintain their online pickups and drop-offs, and it will also help in security features. Yego is taking lower percentage compared to other apps. So we expect to do much rides with Yego compared to other apps here.
With Yego, we are pleased, and we know that when we go with this, we can do better. I also want to address our clients, because this is a platform we can address them, that Yego has it the best. So we can trust Yego and we can trust us as the drivers.
Bima ya fedha na malipo bora ni miongoni mwa manufaa watakayopata madereva, huku abiria nao wakiahidiwa usalama wa kutosha wakati wa usafiri kama mojawapo ya huduma za Yego Mobility. Yego Mobility tayari inaendesha shughuli za teksi katika kaunti za Nairobi, Nakuru, Eldoret, Mombasa na maeneo mengine ya ukanda wa Pwani. Leonard Murunga, Jabali TV, Kisumu.